AFCON ambao wanacheza timu zao huko Ulaya, timu zao zikija zikuta kiwanja cha mazoezi hakistahili, watamzuia mchezaji wao asiweze kucheza. Lakini tutakwenda zaidi, tumerekebisha kanuni, ufuatiliaji mkubwa kwamba lazima klabu wewe uko ligi kuu halafu huna hata kiwanja cha mazoezi. Tutaangalia pia kanuni kuzirekebisha kuhakikisha kwamba angalau ambacho unakimiliki. Tumesema sasa hivi watatuletea mikataba tuweze kuona kwamba viwanja vya mazoezi viko katika hali nzuri, lakini tunapokwenda huko tunataka kila timu imiliki kiwanja cha mazoezi, na wengine ambao wataweza, wale ambao wameshaweza, ambao wanamiliki viwanja vya kuchezea tunawapongeza na tunaendelea kusisitiza kwamba tutakuwa na kile cha kuchezea ni tofauti na kiwanja cha mazoezi. Lazima kuwe na kiwanja kingine cha mazoezi ukiondoa kiwanja cha mechi. Vitu vingi tumefanyia marekebisho na kanuni hizo zitachapishwa, zitakuwa public au zitawekwa kwenye website au watashare na nyinyi kwenye social media zenu au WhatsApp group zenu ili muwe nazo muweze kuziona, na wenyewe wadau tutawapelekea. Lakini pia kuna nani yatafanyika mafunzo mbalimbali kabla ya ligi kuanza ya kuhusu mambo mbalimbali yanayohusu uamuzi, sheria zilizobadilika, lakini pia na mambo yanayohusu tiba. Yote tunataka wale wahusika waweze kupata forum hizo na watu watakao kuwepo. Tabadilisha tena kanuni, tumeongeza kanuni kuhusu mfumo ambao nipende kusema tu tuna zaidi ya 75% mpaka leo kwamba tutakuwa na mfumo wa video support msimu wetu wa ligi unapoanza. Tayari tushakuwa na mazungumzo na kampuni ambayo tulielekezwa na FIFA na CAF ya nchini Portugal. Siku yote kuanzia leo watawasili hapa. Watakapowasili tutasaini MOU, lakini watakuja na vifaa vyao, tutafanya mafunzo. Bahati nzuri baadhi ya waamuzi wetu wamefuata mafunzo, lakini ukiangalia ni grupu dogo lile, kuna wengine tena watafanyiwa mafunzo ili kuweza tunapoanza ligi tuweze kuanza na video support. Video support ni mfumo ambao uko chini kidogo ya VAR kigharama. Vifaa vyake sio gharama kubwa sana, ni affordable. Tunaweza sisi kwa level ya ligi yetu tuliofikia tunaweza, lakini pia video support inatoa nafasi kwa wahusika, timu zilizoko uwanjani kuomba kufanya review. Ukiondoa VAR, either ni referee au watu walioko VAR room, lakini VS video support, football video support inampa room, wanasema kocha kuomba kwamba tukio fulani lirudiwe. Wachezaji ndani mle wakiona wanamshtua nani kocha wao, kutakuwa na ishara. Tutafanya na mafunzo pia makocha jinsi ya kufanya. Watapeana ishara, watamuomba force official, force official anamwambia referee, ni lazima referee asikilize, aende akaangalie. Kila mechi watapewa sloti 4. Akiomba sloti ya kwanza, referee akikubali, bado atabaki na sloti 4. Lakini referee akikataa, akaenda pale akireview tukio lile, akiona sio kweli, sloti imepotea, atabaki na 3. Sijui mnanielewa? Hazijawekwa nyingi sana, zikiwekwa nyingi sana tena itakuwa vurugu, kila saa watu wataomba tu. Kwa hiyo hizo zimewekwa at least minimum. Lakini ya kwetu tumekwenda mbele zaidi, tumeweka wanaita visual offside line, tumeiweka Na ile system inapiga na mstari kwenye review pale itaonekana kwamba hii ilikuwa offside, sio offside. Tunakwenda. Kwa hiyo angalau kwa hayo machache, mengine nitakapouliza kama kuna ambalo, lakini naona haya ilikuwa ni muhimu ya kuongea, mengine tutaendelea kuambizana. Na pia kama mnavyojua timu yetu ya Twiga iko kule AFCON, WAFCON. Nikisema AFCON nitasema ya wanawake, lakini nikisema WAFCON mnajua ni wanawake. Wako kule, kesho wanacheza mechi ya pili. Mwenyezi Mungu atusaidia, tukishinda tutakuwa tumekwenda robo finali tukiwa tuna mechi moja nyingine mkononi ya Ivory Coast. Kwa hiyo tunaombea hapo, lakini pia kama mnavyojua mwezi wa 9 timu yetu ya under 20 girls, Tanzanite Girls, watakuwa wako Poland. Tuko kwenye mazungumzo na serikali, watakwenda nje ya nchi kwa kambi kabla ya kwenda Poland ili waweze kufanya hivyo. Lakini pia kama mnavyojua timu yetu ya futsal nayo imequalify kwenda AFCON, ilikuwa kwenye mechi za majaribio ya kirafiki na wenzetu wa Zambia. Wamerudi hapa, wako kambini kama mliwaona hapo, wanakwenda kwenye mazoezi. Kuna tournament nyingine imetayarishwa Mozambique, itakuwa Mozambique, Angola na Zambia na Tanzania, tutacheza hapo kabla ya kwenda AFCON ya futsal Morocco. Kama mnavyojua tuliqualify mechi ya mwisho tuliwatoa Ivory Coast. Lakini pia timu yetu ya Serengeti Boys ilikuwa China, imefanya vizuri mechi zake zote, imeshinda kule, tukafunga Nigeria 3-2, tukaja tukawafunga China 2, tukaja tukawafunga Australia 5-3. Lakini mabinti zetu wale wa under 14 walikuwa Portugal, ambazo walishinda mechi zote 4, walifunga goli 19 na wakafungwa goli 1. Wamefanya vizuri. Hivi tunavyozungumza kuna workshop kubwa tu ya FIFA inafanyika kule Zanzibar, inazihusisha nchi 10 za Afrika ambazo zimequalify kwenda World Cup. Ma technical bench yao yako pale, wanapewa workshop angalau kuhakikisha kwamba wanarudi kwenye timu zao, kwenye mazoezi yao, wafanyie kazi yao mambo ili waweze kwenda na uwakilishi mzuri kule Qatar kwenye kombe la dunia. Kwa hiyo ni jambo kubwa kuwa na workshop kubwa hiyo ya FIFA kufanyika kwenye nchi yetu. Inaonyesha jinsi gani FIFA wanatuthamini na wanaona Tanzania ni potential na Tanzania ni mdau mkubwa kwa ajili ya mambo ya michezo. Lakini pia katika ufunguzi baada ya pale tulikuwa na kikao watu wa FIFA pamoja na naibu waziri wa michezo wa Zanzibar Mheshimiwa Gulam. Tumekubaliana kwamba tunaanzisha TDS Zanzibar, na bahati nzuri kuna miundombinu tayari serikali ishatengeneza kule. Hatutakuwa na tabu ya kujenga kama tulivyojenga Tanga na Kigamboni, kwa hiyo tutatumia ile. Lakini kama tunavyojua kwamba kituo cha Tanga kinabadilika, sio TDS tena, kitakuwa ni FIFA Talent Academy. Muda wowote kuanzia mwaka huu baada ya kombe la dunia ilikuwa tufanye taratibu hizo. Kwa hiyo TDS itakuwa baki. Pia tutaanzisha kituo kingine Kigamboni. Kigamboni tunatumia tu kwa ajili ya timu zetu kambini, lakini tutaanzisha TDS tena nyingine pale kwa sababu tunawapata vijana wazuri sana. Kuweza kuaccommodate Tanga ni ngumu. Kwa hiyo tumeamua kwamba badala ya kuwarudisha nyumbani tuwaweke tena wale ambao wameonekana labda hawawezi Tanga kule, lakini sisi tumeshawachagua kwamba ni wazuri, wamekuja hapa. Kwa mpira unaweza huyo ambaye ameambiwa hakwenda Tanga lakini akaja ndo akacheza timu ya taifa kuliko yule ambaye aliyoko Tanga. Kuna mambo mengine ya kibinadamu, lakini pia na uwezo unabadilika. Wakati bado tunaendelea na mazungumzo na serikali ya mkoa wa Shinyanga Kuhusu kituo cha Kahama kile. Baada ya haya machache basi nadhani nikaribishe maswali. Nikaribishe maswali mengine tutayajibu huko huko, na kama kuna sehemu sijagusa lakini nadhani hizo sehemu zote nyingine ambazo nimezizungumzia ndio ambazo nilifikiria kwamba zilikuwa hazijakaa sawa, tukizizungumzia itakuwa vizuri zaidi. Karibuni.
Sawa, tunapokea maswali, utajitambulisha jina lako na media yako.
Asante. Naitwa Lugano Israel kutoka TV3. Kwanza nikupongeze President kwa kazi kubwa ambayo unaifanya. Umezungumzia kuhusiana na timu za taifa, umekuwa ukifanya vizuri sana. Hongera sana. Inawezekana usiongee.